Asante sana. Mimi naitwa Thomas Munisi. Mimi ni mwenyekiti wa kata ya Themi. Kwa hiyo nifahamike tu kama mwenyekiti wa kata. Na nawashukuru sana kwa kuja. Kuna jambo ambalo nilikuwa nataka niliweke sawa kidogo, kwa sababu nimesema nitoke kama mtu kiongozi wa chini kabisa kwenye Chama cha Mapinduzi, maana mwenyekiti wa kata. Kuna mambo mengi yamekuwa yakipita kwenye mitandao ya kijamii, yana treni sasa ya upotoshaji, wanapotosha Watanzania. Kwa hiyo na mimi nikaona sio vema kunyamaza, kwa sababu mimi pia kwa vile ni sauti ya watu, inabidi na mimi nipaze sauti yangu kidogo nisikike kwamba haya yanayosemwa kwenye mitandao ya kijamii sidhani kama ni sahihi sana kuhusiana na mambo ya Tundu Lissu. Huyu Tundu Lissu najua miaka miwili, zaidi ya miaka miwili sasa hivi hayuko Tanzania. Kwa hiyo nimesikia kwamba ametangaza kwamba yeye anakuja kugombea urais Tanzania, na sijajua kwamba ni urais wa namna gani, kwa sababu kwa upande wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba Watanzania wasidanganyike na watu ambao hawaeleweki hata kidogo, kwa sababu rais wa Tanzania ni Magufuli, na tayari kama ni swala la kampeni, hata nafikiri mimi kama mwananchi wa kawaida, lakini pia kama mwenyekiti wa kata, sisi tunakaa na wananchi, tuko mitaani tunazungumza na wananchi. Kwa hiyo sisi nafikiri Magufuli ameshamaliza kampeni, na atukuzwe Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi, kwa sababu hata ili swala la corona lenyewe kwa jinsi alivyolishughulikia, maana yake ni kwamba ameshamaliza kampeni kabisa. Sidhani kama CCM ina kampeni tena juu ya Magufuli. Sidhani kama Watanzania wanataka kusikia kwenye masikio yao swala la kwenda kukaa kwenye foleni tena wapige kura kwa rais yoyote yule, maana tayari kura za Magufuli zimejaa kabisa. Kwa sababu tupime tu, tufanye takwimu kidogo. Tukiangalia swala la corona, Chadema kupitia mwenyekiti wao Mbowe na baadhi ya vyama vingine vya upinzani walikuwa wanasisitiza serikali kwamba watu wakae lockdown. Lakini sasa msisitizo waliotoa walitumia gharama kubwa sana. Walikuwa wanazungumza kwa machungu na nini, wakilazimisha wasema watu waweke lockdown, lakini pia walienda mbali zaidi, wakataka mpaka makanisa yafungwe na misikiti ifungwe, maana yake watu wasiabudu kabisa, wakae ndani. Sasa angalia kilichotokea. Waislamu walitoka wakaenda misikitini, wakaenda kumwabudu Mungu. Wakristo walitoka wakaenda kanisani, wakaenda kumwabudu Mungu. Lakini Watanzania wote walitoka wakaenda kufanya shughuli zao kama kawaida, kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, na akaweka msimamo kwamba Tanzania haiwezi kushindwa na corona, bali Mungu ataishindia Tanzania. Kwa hiyo sauti iliyosikika pale sio ya Chadema, sauti iliyoheshimiwa na wananchi ni sauti ya Rais Magufuli. Kwa maana hiyo sasa tukifanya takwimu za uchaguzi ujao ni kwamba kura za Magufuli tayari zimejaa. Maana yake ni kwamba ukiangalia kati ya Kenya na Uganda na nchi zingine za Afrika, jinsi walivyoenda hili swala la corona, nchi zao wananchi wamepata shida sana. Tumejaribu kuona hata Kenya, baadhi ya wananchi walikuwa wanaenda hospitalini wanapeleka mpaka wamama wajawazito, wanapigwa risasi, wanakufa. Lakini Tanzania imekuwa shwari, ambao kila Mtanzania sasa hivi anampongeza Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo niseme tu, nimpe taarifa Mheshimiwa Tundu Lissu popote alipo, popote alipo, kwa maana ya kwamba kama anajiandaa kuja kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka nimkumbushe hata wakati anapotaka kuja katika nchi hii ajiandae tu kwamba anapokuja anakuja kama raia wa kawaida tu, asifikiri bado ni mbunge. Maana sasa hivi nataka nimkumbushe kwamba jimbo lake sasa hivi lina mbunge wa CCM. Jimbo lake lina mbunge wa CCM sasa hivi. Kwa hiyo akija airport asipite VIP, atakamatwa. Apite tu huko ambao tunapita wenye viti wa kata. Apite sehemu ambao tunapita wenye viti wa kata huku. Lakini jambo lingine nataka nimkumbushe kwamba kipindi anaondoka Tanzania kwenda Ubelgiji, Aliacha Chadema ikiwa na umoja wao unaitwa Ukawa, lakini sasa hivi kama anajiandaa kuja, anakuja kukutana na umoja unaoitwa Ukiwa sasa hivi. Alafu pia nataka nimkumbushe pia Mheshimiwa Tundu Lissu. Wakati anaondoka Tanzania, alimwacha Magufuli, aliacha Tanzania ikiwa haina ndege hata moja. Kwa hiyo Tanzania kipindi ile asifananishe na hii ya sasa hivi. Sasa hivi Tanzania kuna Bombardier zinapishana huko juu, kuna Airbus zinapishana, kuna Dreamliner zinapishana, lakini bado pia na ndege ya mzigo yuko njiani inakuja. Watanzania wanasubiri kupeleka macho yao angani kusubiri mzigo utue wa Airbus, ndege ya mizigo. Lakini pia nataka nimkumbushe kwamba wakati anaondoka Tanzania ameacha kesi mahakamani na wale wadhamini wake wameshaondoa udhamini wao dhidi yake. Kwa hiyo wakati anakuja pia ajiandae kuvua pingu airport pale ili akajibu mashtaka yaliyokuwa anamkabili mahakamani. Lakini pia nataka nimkumbushe Tundu Lissu kwamba alipoondoka Tanzania ni vizuri akaja na ule dereva wake ili aweze kulisaidia jeshi la polisi kuhusiana na kutoa ushirikiano jinsi alishambuliwa, kitu ambacho nafikiri kwamba kina ukakasi mpaka sasa hivi. Lakini tunataka tumkumbushe pia alipoondoka katika jimbo lake kwenda Ubelgiji, aliacha kijiji chake hakina umeme, lakini sasa hivi kupitia mbunge wa CCM umeme wa REA umefika mpaka kijijini kwake. Nyumba za nyasi sasa hivi zinawaka umeme kwenye jimbo lake. Lakini pia nataka nimkumbushe pia kwamba alipoondoka tuna standard gauge railway ambao muda si mrefu itaanza kufanya kazi. Kwa hiyo pia nataka nimkumbushe Tundu Lissu kwamba alipoondoka Tanzania aliacha Terminal 3 ikiwa kwenye ukarabati, lakini sasa hivi imeshabadilika. Kwa hiyo asije akashuka akafikiri ameshuka Amsterdam. Anaposhuka pale airport, atakapoona miundombinu iliyotengenezwa kuhusu Terminal 3, anaweza kubadilisha mawazo yake. Mawazo aliyokuja nao kuja kugombea urais Tanzania akabadilisha, akaona tu Mheshimiwa Rais Magufuli acha tu aendelee na urais wake, na sio ajabu akatamka kwamba aendelee milele. Lakini pia nataka nimkumbushe kwamba aliondoka Chadema, aliondoka Tanzania akamwacha Lowassa ndani ya Chadema. Nataka nimkumbushe kwamba Lowassa sasa hivi amesharudi CCM. Kwa hiyo ule uwezeshwaji aliokuwa anatoa Chadema sasa hivi haupo tena. Kwa hiyo nataka pia nimkumbushe kwamba alimwacha Waitara Chadema, sasa hivi ni naibu waziri. Amemwacha Moleli Chadema, sasa hivi ni naibu waziri kupitia CCM. Lakini pia nimkumbushe tu kwamba alipoondoka aliacha vituo vya afya 77. Sasa hivi tuna vituo vya afya vya wilaya 156. Kwa hiyo nafikiri kwamba Watanzania wameona kazi ambazo Mheshimiwa Magufuli anazifanya kila siku. Na leo hii tunavyoongea hata vituo vya afya vya kata, zahanati za kata zinafanya upasuaji wa akina mama. Lakini nataka nimkumbushe alivyoondoka Tanzania hapa, ameondoka hapa, lakini sasa hivi Watanzania, kwa mfano watoto wa shule sasa hivi serikali imewawezesha, wanalipiwa ada na serikali zaidi ya bilioni 24 kwa kila mwezi. Alivyoondoka hali ilikuwa sio hivi. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania wameona kazi alizozifanya Magufuli, na Watanzania wa sasa hivi nafikiri hawawezi kuja kudanganywa tena na konyaji, hawawezi kudanganywa tena na viroba. Vijana wameamka, wameona kazi za Magufuli. Na alivyoondoka pia, alivyoondoka Tanzania aliwaacha wamachinga wakikimbizwa mitaani na wakina mmantilio wakikimbizwa na sufuria za wali na pilau vichwani. Lakini sasa hivi mama ntilio wana vitambulisho, machinga wana vitambulisho, wanafanya kazi kwa uhuru. Lakini alivyoondoka aliacha vijana wa bodaboda wakisumbuliwa. Lakini sasa hivi vijana wa bodaboda wanafanya kazi zao kila mahali, hakuna mtu anayewasumbua. Ni vijana wa Magufuli, machinga vijana wa Magufuli, akina mama sokoni wanafanya kazi, hamna mtu anawasumbua kwa ushuru. Hivi wewe Tundu Lissu utapitia dirishani au utapitia mlangoni?
Maana kazi Magufuli ameshazimaliza zote. Ukija kanisani hali ni mbaya, ukienda msikitini hali ni mbaya, ukija mtaani hali ni mbaya. Mimi namshauri Tundu Lissu pamoja na Chadema waangalie utaratibu mwingine. Washauri tu waige mfano wa nguli wa siasa wa nchi hii Mheshimiwa Mrema, jinsi alivyozitathmini kazi za Mheshimiwa Magufuli na jinsi alivyotathmini uchaguzi wa mwaka 2020. Watamke tu wazi bila uoga kwamba Magufuli awe rais na chama cha Chadema kimpitishe Magufuli kama TLP walipompitisha Magufuli awe rais wa nchi hii.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.